Watu wanaelewa kwamba wimbo wako wa mwisho kutoa ilikuwa ni 2017. Watu hivyo mashabiki zako wanaelewaga hili?
Huwa hawaelewi, wanahisi wimbo mwingine nimetoa tu juzi hapo. Sababu kuu inakuja ni kwamba pamoja na sijatoa track, lakini kuna wanasema wazungu wanasema milestone.
Okay.
Kuna engo tu nyingi kubwa nimesha hatua kubwa kubwa nyingi nimeshazipiga.
Okay.
Kama kufanya some interviews kwenye media, mainstream medias, pia kushinda mashindano tofauti tofauti. Then sababu kuu ni mission yangu mimi ya kuingia kwenye mziki ndio ambayo inanifanya niwe naenda kwa hiyo style.
Okay. Mmoja kati ya wasanii kutoka Makambako wanaofanya mziki wa hip hop tumekuwa tukiwaona sana kwenye mashindano mengi sana. Wewe ndio mtu ambaye umetokea kwenye mashindano mengi, umeshiriki mashindano mengi, na good news ni kwamba mashindano karibu yote umekuwa ukishinda.
Ndio.
Kuna kitu huwaga najiuliza sana au kinanipa ukakasi. Haya mashindano huwa unayaona peke yako tu ndo unashiriki, au wengine hawayaoni, au wewe ndo wale wazee wa kukunja, unatumiwa email, unapiga pini, unashiriki mwenyewe? Nini kinatokea unakuwa unashiriki tu mwenyewe? Kila tunapokutana kuna challenge fulani tunamuona Tutogama, tunamuona Tutogama, hatuwaoni wasanii wengine wakishiriki ama ukiwashtua.
Bila shaka nadhani mtaendelea kuniona tu mimi. Narudi pale pale, mission, sababu ya mtu kuingia kwenye sanaa.
Mission. Okay.
Kila msanii anakuwa nayo ya kwake. Kuna siku tulikuwa Mwanza, kipindi tunaenda kufanya fainali za Supanyota 2019.
Okay.
Nilikuwa na jamaa wangu anaitwa Maarifa, yeye alikuwa Supanyota Mtwara na Dewishi alikuwa wa Morogoro.
Okay.
Waliuliza swali hilo hilo, Dewishi aliniuliza, lakini Maarifa akajibu.
Okay.
Akasema sasa wewe Dewishi, ukiingia Instagram wewe unawatazama labda warembo, unaangalia yani kuna page ulizozifollow wewe, yani za udaku, sijui za nini, lakini mwenzako unakuta amemfollow sijui labda Millard Ayo, amewafollow watu fulani wa fursa, amewafollow.
Umemfollow Juma Lokole sijui nani. Okay.
Kwa hiyo moja kwa moja ile fursa ikija, akiingia tu huko IG au sehemu yoyote kwenye mitandao, anakutana na hiyo taarifa moja kwa moja.
Lazima wewe. Unakuwa wa kwanza kupata notification.
Nadhani hata ile jibu alilotoa ule jamaa mimi nilikuwa sijaliwaza, lakini ukweli ndo ukawa ni huo huo, yani taarifa umejiseti kwenye engo gani ili taarifa ikufikie mapema.
Okay. Ndo huko hivyo.
Kwa hiyo nadhani mimi ndo hiyo sababu.
Okay. Katikati tulitoa listi ya wasanii, nilitoa, hatukutoa. Nilitoa listi ya wasanii ambao walipewa nafasi wakashindwa kuitumia. Lakini kabla sijaitoa hiyo listi, pia nilitoa listi ya wasanii ambao walifanya vizuri labda mwaka 2021, lakini kwa 2022, si ndio?
21, 21, 22.
Lakini kwa bahati mbaya wewe sikukuweka, jamii ikanikataa sana, watu wakaandamana. Kwa nini watu waliandamana? Kwa nini ambavyo mimi sijakuweka kwenye listi ya wasanii waliofanya vizuri 2021? 2021, si ndio?
Yeah.
21, 22.
21, 22.
Okay, kwa nini watu walinipinga kwenye ile list?
Ungekuwa sio mtu wa Makambako, wangeona kawaida tu.
Okay.
Ila kwa sababu ni wa Makambako, unamwona Dogo Janja, Aslay, then Young Killer na huyu nani namsahau, hawa madogo hawa, Young Dee, Young Dar es Salaam.
Okay.
Mimi am that guy wa Makambako. Yani jamii yangu imeniona toka natoka chini mpaka nilipofika.
Okay.
Sasa ukiwacheki hata wale madogo hawajai potea kwenye game. Either atulie, arudi, aende, arudi, tayari watu wameshamfeel, yani bwana huyu ni sisi ni mwanetu, hatuwezi kumwacha nyuma.
Huyu twende naye.
Toka tumetoka naye chini hapa mpaka hapa alipo tuko naye.
Kama
Sasa nasema hivyo kwamba usingekuwa Makambako, kwa sababu pia hata wewe wamekuona toka unaanza utangazaji, umefika sehemu, then sasa wakianza kuona sasa huyu Kivuli yeye anajionaje, yani yeye na Tgwan anajionaje, hawajui the story behind.
Chini. Okay, hadi hapa tumefika. Okay.
Sasa ndo inakuja sana ku backfire. Na kwa upande wangu mimi umesema ni kwa bahati mbaya hukuniweka. Haikuwa bahati mbaya, kwa sababu kwenye ile listi za kwanza mimi sikucomment chochote.
Okay.
Binadamu tulivyo, sifa yako stahiki inabidi upewe, lakini usipopewa hakuna shida. Shida inaanzaga ukipewa sifa ambayo sio stahiki.
Hususan ikiwa sifa mbovu.
Okay.
Hata kama ilikuwa inakuhusu, lazima ujisikie vibaya. Kuna kitu kinaitwa entitlement. Binadamu tuna issue ya kuhisi tunastahili.
Okay.
Kwamba I deserve this, yani hichi kitu mimi ni cha kwangu. Hiyo entitlement ni kwamba mimi nahitaji, mimi nishakuwa msanii wa Makambako Tgwan, sasa hivi naenda na blow up, natakiwa Makambako iniheshimu.
Okay.
Unasahau kumbe wewe bila Makambako usingefika ulipo na hauwezi kuwa mkubwa zaidi ya Makambako.
Okay.
Yeah. Nadhani nimejibu.
Na umejibu kisiasa sana. Jeremia, umelielewa hili swali jibu lake?
Mi kwenye point yake ya kwanza ya kuhusiana 2021
Yeah. 1 22, yeah.
22 kwenye listi,
Kwa nini hakuwepo kwenye list ya wasanii ambao mimi nilihisi wamekosha moyo wangu afu Togama sikumweka?
wale ambao wanabeza kawajibu vizuri, lakini uhalisia ni kwamba mara ya mwisho yeye burudani ametoa 2017.
2017.
Je, wewe ulikuwa unaweka kwa maana ya wasanii ambao nyimbo zao zinafanya vizuri au
Wasanii waliofanya vizuri.
waliofanya vizuri?
Kwa mwaka ule hakuna nyimbo nzuri ya Togama iliyofanya vizuri mwaka jana, wala hakufanya vizuri kama msanii.
Basi ulikuwa sahihi.
Kwa kuna vitu viwili ambavyo vilitokea kwa Togama. Hakuwa na wimbo uliofanya vizuri na ye hakufanya vizuri pia. Kwa hiyo binafsi mimi nilikuwa sahihi.
Kwa wimbo nakubaliana, ila kwa yeye kufanya vizuri naweza nikarudi kumtetea Bwana Tgwan kwa sababu ametupa historia fupi.
Ukakataa.
Historia yake ya vile muziki anavyouishi sasa hivi, kwamba ameshiriki mashindano huku na kule nini na vitu kibao.
Okay.
Kwa hiyo bado alikuwa anaendelea kufanya vizuri yeye kama yeye, lakini kwenye upande wa burudani hakuachia. Huko ulikuwa uko sahihi. Kwenye nyimbo kweli hatuna nyimbo ya Tgwan ambaye kwa kipindi hicho inafanya vizuri. Utamwekaje mtu kwenye listi kwamba ana nyimbo nzuri wakati huo nyimbo hana?
Tunawezaje kwa hiyo tunawezaje kumpa mtu bendera ikiwa hatuoni anachokifanya kwa wakati huo? Hatuoni, tunambebesha majukumu yasiyo yake na tunampaka mafuta kwa mgongo wa chupa, tunakuwa ni wanafiki, tunamsifia kwa kitu ambacho sio cha kweli. Na maana leo Jeremia nikiona hujafanya vizuri nikisema we mkali nitakuwa mnafiki wakati sijaona unafanya vizuri.
Yeah. Ni sahihi. Kwa hiyo kwenye
It means kwanza nikisema hujafanya vizuri, tafsiri yake kweli sijaona ukifanya vizuri. Hivyo ni lazima pia na wewe ujitafakari kwa nini wamesema hivi.
sema kwa Tgwan, mimi nimempata vizuri sana. Kwenye upande wa burudani tukili kwamba kwa 2021 22 hakuwa na burudani ambayo ilikuwa ni hit.
Yeah. Wakukili nitakiwa awe yeye sasa. Kama anakubaliana na ile list ama akubaliani nayo. Tukaweke clear kwamba jamani Togama tulimkosea sana kutokumweka hapa. Yeye labda yeye ndo anaweza akakili kwenye ile list ya kwanza au hawezi kukili.
Umenisikia wakati najibu vitu vyangu?
Nimekusikia vizuri sana.
Hiyo mimi ni kama nakufundisha hata wewe. Nakutajia tarehe, mwezi na mwaka.
Na mwaka. Okay.
Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo kwenye listi zako zote kitu ulichokikosa wewe ni tafiti.
Ya namna gani?
Haufanyi tafiti. Kivuli haufanyi tafiti kwa maana ya humzungumzii Togama kwenye listi ambayo unakuwa umemsahau. Yaani hiyo listi ni unakuwa umenisahau. Yaani achana na hiyo kufanya vizuri au kutokufanya vizuri.
Au kutokufanya vizuri.
That means nikirudi wewe unaweka list kishikaji ambao mshikaji wako ambayo yuko uko naye. Yaani mwana ni yule ambaye uko naye. Kwa hiyo kwa nini mimi siwezi kukubaliana na hiyo list yako? Narudi pale pale kwenye tafiti.
Tafiti.
Yeah. Mara ya mwisho mimi nimeachia, mimi wanafanya hizo challenge zangu kama wimbo. Kwa sababu challenge ya mwisho nakumbuka nilichosema mwisho, nilisema ambition is to be really cool.
Okay.
Not hard, not soft, but really cool. Don't bring your kid close. Yani usimlete mtoto wako karibu. Sijui umeelewa?
Nakupata.
Hiyo ilikuwa ni mwezi wa 7, Julai 26, 2022.
Hiyo ilikuwa ni wimbo, ilikuwa ni challenge.
Nimetoa, ilikuwa ni challenge ambayo
Kwa hiyo hapo Togama tubakie hapo hapo kwanza.
Tuna
yeah.
Hiyo challenge tuipeleke kama wimbo.
au tuiweke kwenye nini?
Mia, yani
Kwa sababu challenge tunaziona sana.
List ya Kivuli haikuwa msanii aliyofanya vizuri kwenye wimbo.
Okay.
Tuiweke hiyo clear. Anajimegea anachotaka kujimegea, lakini anachokiongea sio alichokifanya. Yaani hapa yeye mwenyewe anajikataa. Sasa kujiongopea mwenyewe nayo ni dhambi hiyo.
Nilisema Jeremia itafute kwa mwaka fulani.
Msanii aliyefanya vizuri sio ehe.
Na kwa mwaka ule tafsiri yake ni kwamba
Na nafikiri hebu tu relax, tu relax hapo Togama.
2021 turudi kwenye 2021. Mimi nawapa koti, yani mimi nawapa hadi tarehe.
tafsiri yake imekaa hivi.
Ehe.
Tafsiri yake ni kwamba tuna huyu bwana Tgwan anataka niishi kwenye mawazo yake. Ndio tafsiri yake kwamba anataka nikubali kile ambacho yeye anakiona.
Mimi nafikiri tufanye kitu kimoja, tufanye kitu kimoja.
Hataki niseme kile ninachokiona mimi.
Togama huyu alipanga listi.
Mm.
Si umenielewa?
List ya wasanii wa Makambako
Ambao wanafanya vizuri.
Mm.
Si umenielewa?
wamefanya vizuri,
Wamefanya vizuri.
Mm.
sio wanafanya vizuri.
Hatujajua vigezo.
2021 mimi nimeshinda mashindano mara mbili.
Okay. It means unafanya vizuri.
Mara mbili. Mashindano ya taifa. Taifa, yani sio tu Makambako, taifa zima.
Nimekuelewa Togama.
Sijui umeelewa?
Unafanya vizuri.
Vizuri.
Sasa turudi kwa upande wake yeye. Ile listi aliyoipanga alizingatia.
Haikuwa nyimbo. Jeremia unatetea, haikuwa nyimbo.
Jeremia usitetee na wewe sasa.
Sijatetea. Yaani mimi nikutetewe nani bwana?
Sasa mbona inaonekana kama unajaa kwangu hivi.
Jeremia mimi nataka kumuelewa, lakini Jeremia anatetea.
Hapana, mimi sijai kwako. Mimi maana yangu, mimi Togama ndo maana mara ya kwanza nimesema kwamba Togama kwangu mimi kwa historia aliyotoa nakubali kwamba bado yuko kwenye peak.
Mm.
Si umenielewa?
Kuna piki. Yeah.
Yeah.
Lakini kwenye upande wa burudani tukubali kwamba Togama hana nyimbo ambazo ameachia siku za karibuni ambazo ziko hiti.
Nimetoa. Yeah.
Hilo halipingiki. Si mara mwisho ametoa 2017.
Ndio. Ndio.
Ndio maana narudi kwenye point yako ya msingi kwamba wewe Kivuli, wewe upo katika upande upi?
Sasa
Upo kwamba anafanya vizuri katika kategori ipi? Si umenielewa?
Sasa sikia, nataka na mimi niweke clear.
Kama ni mziki tukubali kwamba hana ngoma ambayo ina hit.
Niliweke clear hili jambo. Kwa mimi vile ambavyo nimefanya kwa sasa Togama hafanyi vizuri. Yaani hiyo jua liwake mvua inyeshe.
Kwenye engo ipi?
Naomba niongee kwanza.
Hapo Kivuli pana ukakasi. Pana ukakasi.
Sasa
Kwa Togama anasema amefanya vizuri kwa sababu ameshiriki mashindano mbalimbali na ameweza kushinda. Kwake yeye anaona anafanya vizuri.
Sasa nataka niseme kwa nini naona hafanyi vizuri. Kwa nafasi ambayo alikuwa amefika Togama, Togama alikuwa ametoka, labda niseme. Alikuwa ameshatoka kwenye game. Alikuwa ameshakuwa msanii mkubwa. Umeelewa? Yaani sijui nimzungumziaje. Wasanii hao ambao unawaona saizi wakina Young Lunya, wakina nani hao ambao saizi imekuwa ni habari ya mjini, na Togama ndio alikuwa list ya wale wasanii wanaofanya vizuri na wamekuwa ni wa moto. Sijui kama umeelewa. Lakini saizi Togama hayupo kwenye ile list ya wasanii wanaofanya vizuri ambao walitoka kipindi kimoja anachotoka Togama. Sasa je, mnaposema anafanya vizuri, anafanyia vizuri wapi?
Mimi sitoi mziki tu kumburudisha mtu. Mimi natoa tiba.
Tiba ya burudani.
Mimi natoa tiba kwa maana ya tumesikiza pale pale Jeremia ameondoka na stop kuwategemea wazazi. Hiyo ni tiba. Akiondoka na hiyo point ataenda huko, hata kama alikuwa, sisemi Jeremia anakaa kwao, ila mtu yote ambaye yuko nyumbani sasa hivi atasema da, mimi mpumbavu sana mpaka umri huu niko nyumbani. Hiyo ni tiba. Kwa lengo langu mimi nikiquestion, tukisema tuwe uwe mjadala utakuwa mkubwa.
Hauwezi kuisha huu.
Lakini nikiquestion issue yoyote, hata tu huo wimbo wangu nilioutoa 2017, nikikwambia Kivuli, wewe kama mdau wa burudani na mshauri wa mziki wangu, wewe ni mshauri wa mziki wangu kabisa, uniimbie mistari minne, huwezi.
Okay. Hujaniambia niimbe babu.
For real, for real.
Na nafikiri huko tusifike mbali sana.
Yani
Umezungumza issue ya maslahi kwa wasanii. Na sasa hivi wasanii wengi wanaingia kwenye game kwa sababu ya kupata pesa.
Maslahi. That's it.
Kwa upande wako wewe Tgwan umezungumza vitu vingi sana. Yaani in short wewe ni msanii mkubwa tayari.
Ndio.
Tuambie muziki wako umeshaanza kukulipa au bado?
Unanilipa vizuri.
Vizuri kabisa.
Watu wa Makambako nahisi wanaona hiyo.
Unakulipa kwa upande upi?
Kwa upande wa kipato sija, ndio maana kwenye kutoa nyimbo hazimlipi msanii direct.
Kwa mitandao ama kwa kutoa nyimbo?
Lakini hizo challenges nazoshiriki mara zote ni za pesa tu za kueleweka. Nazoshiriki hizo challenge hapa na pale, kuna hizo mbanga zingine, ubalozi wa vitu vingine vingine, umenifikisha sehemu ambayo mimi mziki wangu unanilipa.
Okay.
Kwa mimi sina shaka na jina langu lilipofika, ukiunganisha na mziki wangu ni sawa kabisa.
Na unachokipata ni sawa kabisa.
Zaidi zaidi Mkiona nasogea mbele, ujue na kipato kimeongezeka.
Okay. Niko na maswali mawili pia ambayo nitataka nijibiwe.
Ndio. Ndio.
Moja kati ya lawama ambayo nilikuwa nikiipata kwa watu, wanasema kituo hichi hakijawahi kukusaidia hadi hapo ulipofika. Hilo ni swali la kwanza. Kabla sijaenda swali la pili, sijui kama tunaweza tukalijibu hili alafu tukaenda swali la pili.
Tujibu kwanza hilo.
Yeah, tujibu kwanza hili.
Kituo hapo kituo tunazungumzia Ice FM 99.5.
Yeah.
Au watu gani? Sidhani kama kunayo malalamiko. Bila shaka tukirudi kwenye zile comment ambazo ni nyingi, mimi
Comment zilikuwa nyingi sana. Na baadhi ya comment ulikuwa unaniforwardia pia, umeniforwardia inbox nyingi sana.
yani ninachotaka kureveal kwenye ile point ya kule inbox, mimi na ushikaji mkubwa sana na wasanii.
Vile watu ambavyo wanaongea. Na wasanii.
Kwa hiyo wao walikuwa na blame kituo kwa jazba yao binafsi.
Wakapitia mgongo wako.
Sasa na shida ikaja, aliyesema ni Kivuli. Kivuli yuko wapi? Yuko ICFM.
Yuko Ice FM.
Kwa hiyo redio nayo kwa ujumla ikaonekana ni Kivuli.
Na yenyewe ni wale wale. Okay, sawa.
Kwa hiyo wakatupa maneno mengi, maybe wao hawahusiki na mchongo wa listi, lakini mwisho wa siku ikaja ikawa disaster kwa sababu wao wanapitia mgongo wa Tgwan kuongea wanavyoviongea.
Okay. Okay. Kutoa ya moyoni.
Lakini kumkoti mtu ambaye alisema mimi ICFM haijanisaidia chochote, huyo mimi mwenyewe ningepambana naye binafsi.
Ungenyoka naye pia.
Ningepambana naye binafsi.
Okay, sawa. Tunakutana pia na comment za watu wanasema nafasi yako ameichukua Owen Flow Killer.
Kwa upande upi sasa?
Kwa. Yaani kijiti ulichokishika sasa amekabidhiwa Owen Flow Killer, ama bendera uliyokuwa umeishika kwenye muziki wa hip hop Makambako, sasa ni bendera ambayo ipo kwa Owen Flow Killer.
Hiyo ni sahihi kabisa kwa 100%.
Sijajua hili ni sahihi.
Yaani hicho kijiti tumempa sisi wenyewe kwamba dogo, sikia, it's your time.
Umekubali kwamba mdogo wangu mimi nipumzike, wewe songa mbele.
Sipo mziki, lakini
Kwa sababu kijiti ni kimoja mwanangu.
mziki wa muziki kama muziki, muziki unahitaji watoto wadogo.
Okay.
Entertainment industry inahitaji vijana wadogo.
Okay.
Sasa watoto wa 2000 wote hawa sasa hivi wameanza kuwa mature, wanaelewa mambo kwa ukubwa.
Okay.
Kwa hiyo moja kwa moja Owen anatakiwa wale wawe mashabiki zake wa milele. Sasa tunafanyeje ili wale wawe mashabiki zake? Inatakiwa tumpigie sana kelele Owen asikike.
Okay.
Tukirudi kwenye levels, kufika kwenye level ambayo mimi niko tayari ni bado. Kwa sababu mimi tayari kuna level nimeshafika. Ndio tunapambania afike hiyo level kwa kumkabidhi kijiti.
Okay.
Swala lako liko sawa na jibu lake ni sahihi kwamba yani ni Owen ambaye ameshika kijiti, yani hakuna mwingine. Wapo wengine wengi, lakini kwa ambaye sisi tunampambania aende, hata akija interview huko tuliko tunapopambania, yani hizo interviews ni sisi wenyewe. Kwa hiyo hilo jibu lako ni sahihi kabisa.
Ni sahihi kabisa.
Sijui labda wewe uliuliza kwenye engo ipi.
Ni hivyo hivyo nilikuwa na maana hiyo hiyo.
Ndio. Hamna msanii mkali wa Makambako hajashika mkono. Kwa maana kwa upande wa hip hop mimi hiyo kazi nishamaliza.
Okay.
Wasanii wote wale vichaa wa kurap, yani wote wale mimi nimewasogeza kwenye Makambako Cyphers na hamna mtu ambaye hawajui. Ambao kwenye Makambako Cypher tulifanya mchujo.
Kwa hiyo
Kuna nyingine ilikuwa inatakiwa waje watu mpaka 20.
Okay.
Walikuwepo mablaza kama Gamidi, wakina Mkwizu, wakina Malengo, walidai
Gami ya kuwepo kwa ajili gani?
sasa Gami sasa hiyo ni another story.
Umesema mchujo, naye ulimchuja jamaa yangu.
Hapana. Sisi tulikuwa tunadili na watu ambao hawana spotlight. Yani hip hop ni andaki.
Sawa, nakuelewa.
Then nijibu kitu ambacho nisikisahau. Mimi tukirudi kwenye kijiti hapo hapo, sisi kwenye upande wa utamaduni wa hip hop, japo mimi sio hip hop hivyo.
Kwa nini tena watu wanakuamini wewe ni hip hop, leo unatuambia wewe sio hip hop kivipi?
Hip hop kwa maana ya utamaduni wa hip hop sio wa Marekani.
Okay. Sawa, uishi kwenye nguzo zile.
Mimi nimekulia Makambako, kwa hiyo mimi naishi utamaduni wa watu wa Makambako.
Okay, sawa, nakuelewa, nakuelewa. Nakuelewa, nakuelewa.
Lakini tukirudi kwenye fani ya kurap, ili msanii uwe mkubwa, kinachotafsiriwa hata sio ile kuongelewa mitandaoni, kuwepo mtandaoni muda wote. Kinachoongelewa ni umetoa kazi ngapi, umetoa album ngapi, umefanya vitu vingapi na umefanya maendeleo gani.
Okay.
Kwa hiyo tukirudi kwenye engo ya Tgwan na Owen, kati ya Tgwan na Owen watu ambao wametoa kazi nyingi mpaka sasa hivi ni Owen. Kwa hiyo Owen kwa sasa hivi ndo amekishikilia hicho kijiti moja kwa moja.
Okay.
Owen anaipia ngoma 5, ameshatoa na zile freestyle zake kadhaa, ameshatoa Baba. Kwenye Baba mimi nahusika kwenye uandishi.
Okay.
Kwa hiyo pale kwenye Baba ndo tulikuwa tunapima sasa. Baada ya pale Owen haandiki ngoma na mtu na before alikuwa haandikiwi na mtu. Lakini ilikuwa katika engo, bwana Owen amka. Tunatakiwa twende hivi. Sasa yule ndo entertainment yenyewe. Yuko kwa ajili ya kuwaburudisha, yupo kwa ajili ya kuwa superstar na amejiandaa kuwa star.
Okay.
Maybe star mimi sio kitu changu.
Tumalize kitu kimoja Togama, tukuweke kwenye ulezi wa mziki wa hip hop ama tukuweke kwenye nafasi ipi? Kwa hapa ulipofikia na kwa maelezo uliotuambia leo, tukuweke kwenye nafasi gani?
Legendary in the making. Yani mimi bado sijafikia kwenye legendary, lakini I'm making myself to be a legend. Najiandaa kuwa legendary kwa maana ya kusaidia walionisaidia, kwa sababu hali za maisha, hata aliyekusaidia kuna muda hali yake ya maisha inatetereka.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikiwa sehemu nzuri tunasaidiana, tunavutana.
Okay. Kuna ngoma mpya tuisubiri ama nini kinaendelea kwenye mziki wako kwa siku za mbeleni?
Najikoti tena tarehe 1 mwezi wa kwanza 2021 nitoa freestyle inaitwa 6 PM in Makambako. Mule ndani nimesema asiyejua maana haambiwi. Kwa hiyo mimi siwezi
Sababu ya kuweka mafumbo leo ni nini? Tunataka kujua Togama unatoa ngoma yako nyingine lini? Haina haja ya kujibu kimafumbo.
hiyo haiwezi kutajwa, yani announcement inakuwa announced kulingana na strategy. Maana ngoma kutoka siku hizi tuna hizo digital platform.
Okay. Muda wote na saa yote tutaipata.
Utaenda, hapana, sio muda wote. Hizo digital platform zenyewe zinakupangia hadi tarehe. Kwa kama ni announcement mpaka tumefika kwenye hichi kipindi, wewe Kivuli na walio wengi hawaoni Togama akija. Kwa hiyo inabidi wabaki hivyo hivyo vipofu. Haina haja ya kumsanua mtu.
Oh, tubaki hivyo hivyo tu.
Hivyo hivyo.
Si tuonage tu Togama, Togama, Togama.
That's it. Yeah.
Okay, neno lako la mwisho.
Mimi nawashukuru sana hizi challenge. Mimi na uhakika hata mimi Kivuli leo nimekuchallenge sana, hujai kutana na msanii anayekuchallenge kiasi hichi zaidi yangu, na uhakika.
Umeni challenge kutokana na maswali niliyokuuliza pia.
Kwenye engo pia na mimi
Yeah. Nisingekuuliza hayo maswali usingeni challenge. Okay.
interview imekuwa nzuri.
Yeah.
Nishukuru Ice FM, nishukuru kwa ushirikiano. Pia tuzidi kuombeana. Cha muhimu tu tuendelee kuwa wazima.
Okay.
Ahadi nyingi hizi hazina maana.
Huyu Togama huyu mimi ni moja kati ya watu ambao nikasema Togama anakosa idea nini, ikabidi nianze kumtumia idea, hebu fanya ngoma hiyo basi mwanangu, inahusu hiki na hiki. Lakini baadaye nikaja kugundua Togama ni package, Togama amekamilika na kila kitu, sema tu hataki kutupa vitu kutokana na misingi yake ambayo amejiwekea. Umeona bana,
Anaishiki kwenye nguzo tano anazo huyu jamaa.
hayupo kwenye nguzo tano. Togama nje ya kwamba yuko na talent kubwa ya uandishi, anaandika pia ngoma za kuimba, sema tu hajajitangaza, yani ana hicho kitu pia.
Ndio.
Okay.
Lakini unakaa unajiuliza kwa nini haachii ngoma?
Shida nini?
Nishamuuliza sana maswali, ngoma mpya inatoka lini? Sijawahi kupata majibu kutoka kwake. Kwa hiyo yani imefika wakati mimi nimekaa tu nasikilizia poa, kama atakuja tutaendelea alipoishia, kama itabidi endelee kusupport wengine basi itabidi ibaki kuwa hivyo. Ndivyo ambavyo naona amechagua njia hiyo.